Tuangazie sasa taarifa kuhusiana na uhuru wa wanahabari ambapo shule ya upili ya wasichana ya St. Stevens katika kaunti ya Machakos imefungwa kwa agizo la Wizara ya Elimu kufuatia kisa cha hapo jana ambapo wanafunzi walizua vurugu na kuwashambulia wanahabari wa runinga ya KTN News. Aidha, meneja wa shule hiyo amefikishwa mahakamani hii leo. Raquel Muigai anatupasha zaidi.
Siku moja baada ya wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya St. Steven's kuwavamia wanahabari wawili wa KTN News pamoja na dereva wao na hata kulichoma gari lao, maafisa kutoka Wizara ya Elimu walifika hapa pamoja na baadhi ya wazazi wa wanafunzi hao kufahamu ni nini haswa kilichoendelea.
Kitu niliona hapa ikunifurahisha sana, kwa maana ni watoto wasichana, si wanaume. Tunataka walimu wakae chini kabisa kwa watoto. Hatutaki wapee watoto ruhusa ya kutoka kwa gate.
Institution, and I must defend it because the media has been actually bringing it down for no apparent reason. For instance,
Kuwepo kwa wanahabari shuleni humo hata hivyo hakukumfurahisha msimamizi wa shule hiyo aliyetaka wanahabari hao kufurushwa.
This girl who went missing, this is the story. We broke for midterm, and after breaking for midterm, students were sent back by their parents. This student did not get back to school from home. Where does our responsibility begin as an institution?
Hata hivyo, uamuzi wa Wizara ya Elimu ulikuwa ni kuwatuma wanafunzi nyumbani ili kufanya uchunguzi kwa kile kilichoendelea shuleni humo na kusababisha kujeruhiwa kwa wanahabari.
Parents, you must ensure your children get back to the school by 11 June.
In case our investigations reveal that anybody within the school fraternity was involved in any way in this matter, then the course of the law will take its course.
Huku haya yakijiri, meneja wa shule hiyo John Musyoki alifikishwa mahakamani kufuatia kisa hicho na kushtakiwa na kosa la kuwajeruhi wanahabari hao. Hata hivyo, aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 akitarajiwa kufika mahakamani tena tarehe 18 mwezi Juni. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.